Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Rafiki namba moja burudani na michezo J&R Mtita TV 2023 ni zamu yangu. Karibu sana kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Tutakwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya kimichezo vilivyojiri katika magazeti ya michezo siku ya leo. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe uweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Leo mkononi mwangu umeshika gazeti la Mwana Sports ambalo limeandika Robertinho Saidoni pigo ila msikonde, alimaliza bifu la Kapombe na Mwenda. Mudathiri aachiwa show ya Tunisia. Aziz Ki Jobu wajazwa minoti. Nabi apata dawa ya baridi kali. Mzizima Dabi ipo pale pale. Hii ni Mzizima Dabi ambayo ni tarehe 21 ya mwezi wa pili. Lakini ratiba ya kombe la shirikisho kwa vilabu vyetu vya hapa Tanzania ni US Monastir na Yanga Jumapili saa 1 usiku Tunisia. Lakini Simba Sports Club ambaye atakuwa ugenini dhidi ya Horoya majira ya saa 1 usiku siku ya Jumamosi atakwenda kutimua vumbi kule nchini Guinea. Tayari tunafahamu vilabu vyetu vya Tanzania Simba na Yanga tayari vimeshawasili ugenini. Yanga wapo Tunisia, lakini pia Simba wapo Guinea kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza kwenda kuanza katika hatua hii ya makundi, michezo ya awali ambayo yote wanaanzia ugenini. Lakini kitakwimu au kihistoria tukiangalia Simba wanakwenda kukutana na Horoya ya nchini Guinea ambayo kwenye msimu uliopita Horoya iliweza kufika kwenye hatua ya makundi na kuweza kutolewa, iliishia kwenye hatua ya makundi. Lakini Simba Sports Club nayo pia haikufika kwenye hatua hii ya makundi kwenye msimu ambao umemalizika. Lakini kwa upande wa Yanga, lakini pia nao hawakufika kwenye hatua ya makundi. Lakini timu ambayo wanakwenda kucheza nayo inasemekana hii US Monastir ya nchini Tunisia haina mafanikio makubwa kule Tunisia ukilinganisha na timu ambazo zina majina makubwa kule nchini Tunisia. Lakini ukumbuke huu mchezo unakwenda kuchezwa kwenye uwanja ule ule ambao Dar es Salaam Young Africans waliweza kushinda na kuweza kwenda kwenye hatua ya makundi. Je, mchezo utakuwa wa aina gani? Tusubirie kuona dakika 90 za kiume kati ya Simba wakiwa ugenini dhidi ya Horoya, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wakiwa ugenini dhidi ya US Monastir. Lakini pia mimi nikukumbushe kwamba unapotuona tuki shine kwenye microphone ya J&R Mtita TV, kumbuka tunapewa nguvu kubwa sana ya J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan mapambo maharusi. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudan mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Kibada, lakini maeneo ya Mikwambe Maliasili, lakini chimbo jipya ni Big Shangwe. Kumbuka unapokuwa unajipendezesha wewe, kumbuka na kupendezesha mazingira yanayokuzunguka. Ni TOK General Supplier na wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana maeneo ya Chanika Nyeburu mkabala na Kilimanjaro Bar. Fika pale uweze kupata huduma bora, bidhaa bora kwa bei nafuu sana. Lakini tukumbuke kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Madini haya yanafanya wembe kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5+1, yani nyembe 5 na moja ya nyongeza. Ukienda dukani usiseme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave. Lakini nakupa habari njema kwa wewe mfanyabiashara, unaweza kutangaza na sisi biashara yako. Sisi ndo tumepewa dhamana ya kuweza kukutangazia biashara yako, kuweza kupata wateja lukuki na kuongeza uchumi wa biashara yako. Fika makao makuu kwetu ni Mikwambe Maliasili kuona namna gani ambavyo tunaweza Kukutangazia biashara yako kuweza kupata wateja lukuki zaidi. Mimi nikusiendelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Naitwa Clinton Epima Keyboard nikiwa na Babu Wale ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Umejipangaje mwezi wa pili? Valentine Day inakuja, kwa hiyo usikose kwenda katika sehemu ambazo nimekutajia. J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kuweza kupendezesha muonekano wako, lakini pia ukiwa unahitaji zawadi ya kumpelekea mtu ambaye unampenda katika msimu wa Valentine, unaweza kwenda TOK General Supply kuweza kupata bidhaa mbalimbali kuifanya iwe kama zawadi kwa mtu ambaye unampenda. Asante sana, endelea kuenjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.